Namshukuru Mungu mara tena kuonekana mbele zenu na mbele za Mungu tukiwa wazima wote, hatujasikia jambo lolote mbaya la kuzuru wana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na jambo la pili, nashukuru tena kwa viongozi wa kanisa kunichagua tena ili tuweze kulichangia neno la Mungu. Mungu aweze kumbariki na kumzidishia tena nguvu. Tutaongeza wimbo kidogo kwa wimbo ambao umeimbwa. Amesema kwamba sio yeye amesema, bali ni nani? Ni Bwana amesema. Na mimi vile vile si mimi, ni Bwana ndiye anafanya nini? Anasema. Tuko wakati wa maombezi, wakati wa kuomba, wakati wa kuonesha Mungu yanayokutatiza, yanayokusumbua. Tunaimba wimbo wa wokovu wa 263, Desa 63, wimbo wa wokovu. Enyi kundi lake Mungu, muda haba muhimili, katika nchi yote ya milele mutaona raha tele, raha tele, huko juu tutaonana. Muda haba, muda haba, muda haba, tena vita vitakwisha. Usilogwe na dunia. O Yesu Kristo. Wanadamu tunaenda kulogwa na dunia na mambo yanayopatikana katika ulimwengu, kwa sababu tunapoona shida tunakimbia kuwa Mungu haoni shida zetu. Unapoona Mungu anakawia kujibu mahitaji yako, unasema kwamba Mungu hanijui. Ingelikuwa hakujui, ungelikuwepo. Alikujua kabla msingi wa dunia haujaumbwa. Alikujua kabla haujajua kwamba utazaliwa wala utakuwepo. Somo ya leo au teme ya leo, imarisha uhusiano wako na Mungu wako. Uimarishe uhusiano wako na Mungu wako. Teme ya leo au somo ya leo. Ukikumbuka somo ambayo tumepitia siku ya Jumapili, utajua maana gani nasema kwamba uimarishe uhusiano wako na Mungu wako. Aza ambaye amekuwa siku ya Ijumaa atajua somo ambaye tulikuwa nayo ile siku. Ni wakati wa kuhimizana katika safari ya kwenda mbinguni, sio muda wa kuchekeleana eti amerudi nyuma, eti anajivuna. Umshaurie ili ajue kujirudisha tena mbele za Mungu. Ile kiburi, kama na kiburi, umuonyeshe ili ajue kujitambua. Mimi sio kioo, ila wewe ni kioo yangu. Unajua vile, na mimi hapa, mimi ndio kioo yako. Mtu hajitambui na mtu hajijui. Unapoona nimetembea vibaya, nikaribishe kwa upendo, unione kwa upendo, na tuoneshane kwa upendo, Na safari ya mbingu inafanya nini? Inaendelea. Biblia inasema hivi, ukitaka kuwa mkamilifu au kuimarisha uhusiano wako na Mungu wako, yeye anasema kuwa, Mungu anasema kuwa nitakuwa baba yenu, nanyi mtakuwa wana wangu na binti zangu. Tusome maandiko matakatifu Wakorintho wa pili 6:18. Aliye karibu atusomee
Wakorintho wa pili sura ya 6
sura 6 mstari wa 18.
mstari wa 18 katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari unasema, nitakuwa baba kwenu nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Amen.
Amen. Anasema kuwa mtakuwa wana wangu wa kiume na mtakuwa mabinti zangu wa kike. Kwa ujumla Kiswahili iko tofauti. Ametusomea Kiswahili ya nyumbani kwetu Kongo, tukisoma Kiswahili ya Tanzania, ya Zanzibar.
Hii ni Zanzibar.
Oh. So Kiswahili iko tofauti. Ukipata Kiswahili ya Kongo na Tanzania na ya Kenya unakutana pako utofauti fulani fulani, lakini yote inasema neno hili, mtakuwa binti zangu na wanangu. Sasa wana ni wanani na wabinti ni wanani? Hawakusema wamama, wamama ndio binti. Usikie sema kwamba John hakusema wamama. Hawakuandika wamama, waliandika wabinti. Yaani mama tunakuita we mama kwa sababu ni sisi tunajua ile neno mama. Lakini Biblia inasema kwamba ni binti. Kule mbinguni hakuna mama, utakuwa binti. Ndio maana nasema kwamba utakuwa binti wake na sisi tutakuwa wanani? Wana wake wa kiume. Utakapoimarisha uhusiano wako na Mungu wako, inakupasa kufanya nini? Ni wakati wa kuwa karibu kwa kusali na kuomba yale ambayo naona kwamba mimi siyawezi, anayeweza yupo. Mweleze shida zako, atazitatua na atakuonesha kila kitu kitakuwa simple sana, kitakuwa rahisi kwako, na utaona kwamba ulikuwa unajisumbulia bure, kufikiria mengi, kutesa akili. Lakini wakati unamuonesha ile swali yako na unasali na fikra zako zote unazipeleka kwake, yani hauchanganyi fikra zako, yani unakusanya fikra zako zote, hekima yako, busara yako, akili yako inamwelekea yeye. Najua kwamba kila kitu kitakuwa sahihi mbele yake na mbele yako pia. Wakati unamuomba kwa kweli na haki, kila kitu kitakuwa rahisi sana. Tunasoma Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 17. Aliye karibu.
Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 17.
Yes.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, neno la Bwana linasema, ombeni bila kukoma.
Amena.
Amen.
Wakati unapoomba bila kukoma, yani kila kitu kinakuwa fanya nini? Kinakuwa rahisi sana. Tuko kwenye wakati wa kufanya nini? Wa maombezi. Najua kwamba sijaenda kinyume na teme ya maombezi. Ambaye ananifuata vizuri na somo yetu iko sambamba na maombezi ambayo ilisomwa siku ya Jumapili iliyopita. Ijapokuwa nimesema kwamba uimarishe uhusiano wako na Mungu wako. Hauwezi imarisha uhusiano wako na Mungu wako pasipo kufanya nini? Kuomba. Inatupasa kufanya nini? Kuomba. Bila kufanya nini? Bila kukoma. Unakutana mwanadamu anaomba kama ni siku mbili anaona majibu haitoki, Mungu ananisahau. Mungu anijui, Anajua tu wale fulani, anajua kina fulani, yani mimi anioni. Mungu hatendi kwa haraka na hachelewi. Anatenda kwa wakati wake. Ule wakati usiozani ndio wakati anajitukuza. Hatendi kwa wakati wewe unaotaka. Anataka atende kwa wakati yeye anaotaka, ili akuoneshe kuwa yeye ni Mungu, ili aoneshe kuwa wale watu wanaokufanyizia hile yale matatizo anayokusukumia matatizo, shida mbalimbali, wajue kwamba una Mungu. Wakati uko unafanya nini? Unasali bila kufanya nini? Bila kukoma, kwa sababu adui hawezi jua kama una Mungu wakati hauombi kwa bila kukoma. Wakati unaomba bila kukoma, anakuja kutambua wakati Mungu anafanya nini, jambo lile ambalo litakalo washangaza. Na ujue kwamba Mungu muda mwingine anaruhusu majaribu ya kufikia wewe mwanadamu, wewe muamini, ili akupime nini? Imani yako. Sasa hawezi leta jaribu ya kupita imani yako. Uongo. Ile ni uongo. Anakupima kufuatana na kipimo chako cha imani. Hawezi enda leta jaribu yanaweza kupatia mchungaji aseme wewe akuletee wewe Mkristo. Haiwezi kuwa. Kwa sababu anajua mchungaji iko sheria kubwa sana. Ukisoma kimaandiko, mchungaji ni kuhani. Sasa ujue mkuhani ana mambo mengi, anaongoza vichwa karibuni 1000. Ujue matatizo ya wale 1000 yote anafanya nini? Yeye ni kabati. Yaani ni kabati ya Mungu, kuhani. Mchungaji ni kabati ya nani? Ya Mungu, ambaye anaweka siri ya nani? Ya Mungu. Hawezi akatoa. Hata mama hapa, mama mchungaji hawezi jua. Hawezi jua. Na njoo mama mchungaji hawezi jua siri ya wana wa kanisa kwa ambao wanaopelekea wapi? Wanapelekea shida kwa nani? Kwa mchungaji. Kwa sababu wanapelekea mchungaji ndio atakayeweza kuyatatua kufuatana na mafuta ambayo amepakwa na nani? Na Mungu. Wakati unapoomba bila kukoma, yani kila kitu kinaenda sambamba kabisa. Inafanya nini? Inatembea sambamba. Na wakati unaomba bila kukoma, inakupasa aidha uko na familia, aidha uko mwenyewe, unaweza kuomba. Na kama uko na familia, unaweza kujumulisha familia yako, muombe kwa pamoja, muelekeze Mungu fikra zenu, na wajue kuwa unampenda nini Mungu sawa sawa. Unaona? Wewe mzazi, wewe ndio kiongozi wa kuonesha watoto njia iliyo safi ya kufanya nini, ya kumtumainia Mungu, ya kumtegemea Mungu. Wewe mzazi, wewe ndio wa kufundisha mtoto kuwa Mungu ndio anastahili kufanya nini, kuombewa tu na kukimbilia tu. Pasipo yeye hakuna awezaye kutatua matatizo yetu. Hata mchungaji, hata ukienda naye leo kwenye shida zako namwambia, anakuambia tuombe nini? Tuombe Mungu. Na wakati mwingine anakuambia okay, nasikia, tutajaribu kwanza tumuoneshe Mungu. Utazaa kama atakupatia jibu pale pale. Nani mwanadamu? Naye anaomba kwanza aombe tena kwa aliyempatia kazi. Baba, umeona mzigo ambao ameniletea baba. Mimi sina uwezo. Naomba uwezo wako fanya nini? Fanye kazi. Sio kwamba utakimbia kwenye yuko mchungaji na unazaa kama leo leo mchungaji atatana nipatia jibu. Unajidanganya. Naye na iko na mwingine mwatakimbilia kule. Ataenda muonesha, baba wana wako huku kuna matatizo fulani fulani. Naomba hekima, naomba busara ili nifanye nini? Niwasaidie wana wako. Kwa nini anaomba vile? Lakini kama haombi bila kukoma, atakujibu ila ufariji moyo, lakini sio sahihi. Lakini wakati anajua kwamba hili tatizo kweli, atakwambia kwamba Nimesikia, tutamwambia nini? Tutamwambia Mungu. Kwa nini naye anatanguliza Mungu? Kwa sababu naye hana uwezo. Inabidi muungane tufanye nini? Kumwambia Mungu na tuimarishe mambo yetu iende sawa sawa. Wakati unaposali bila kugoma, na ufanye urafiki wako uwe, ufanye uwe rafiki wa nani? Wa Mungu. Utafanya urafiki na Mungu kama uombi. Utafanya urafiki na Mungu kama usali. Inabidi usali, inabidi uombe, inabidi ufikirie. Fikra zako zote zimwelekee nani? Mungu. Ufanye urafiki wako na Mungu na uelekeze zako fikra zako zote uzipeleke kwa nani? Kwa Mungu. Ili ufanye nini? Ili kila kitu ambacho unachokihitaji Mungu atafanya nini? Atakutendea. Tunasoma Wafilipi 4 mstari wa 6.
Wafilipi 4
Mstari wa 6.
mstari wa 6, neno la Bwana linasema
Ndiyo.
msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Amen.
Amen. Unasikia jinsi anasema tusijisumbue na mambo yote yanayotusumbua akili, yanayotufanya tuhangaike usiku na mchana. Tufanye nini? Tumwelekeze yeye na tuwe watu wa kufanya nini? Wa kumshukuru kwa kila nini? Kwa kila jambo. Tuwe watu wa kufanya nini? Wa kumshukuru. Tusijisumbue. Unakuta watu wanakosa hata na amani. Anaanza tetemeka. Elekeza Mungu. Achana na mambo ile ya kwenda gizani kule. Wala hawana msaada wowote. Watakula pesa zako, wanaziminya kabisa. Unaacha familia yako inahangaika. Na Mungu hakudai hata senti yako hata moja. Unaacha kumkimbilia. Juu unaona kwamba Mungu atachelewa, unapenda wa haraka haraka. Haraka haraka haina baraka. Lakini unapoenda polepole kama mwendo wa kameleo utapata baraka. Kwa sababu kameleo anavyotembea polepole, polepole anafikiria muda wake ule ambao unastahili kufanya nini? Kufika. Wale unachekea chura jinsi anaenda anaruka polepole, wewe unaona chunga nimpige teke. Wewe unampiga teke, unadhani kama unampiga teke. Ile unamfanya nini? Unamuongezea safari. Pale angefika karibuni kwa masaa mawili, wewe umemsukuma kwa dakika 2. So tufanye nini? Tuoneshe Mungu wetu yale ambayo yanayotutatiza. Tuko muda wa maombezi. Najua kwamba anayenifuata vizuri anasikiliza kabisa vizuri. Leo sio mhubiri sana, niko sawa mwalimu. Niko nataka tufundishane kidogo. Ndio ningekuwa mhubiri singesoma hivi. Ningekuwa naenda haraka haraka. Lakini kwa sababu niko sawa mwalimu, ninaenda taratibu ili tusikilizane, ili tueleweshane. Wanasema kwamba tumuoneshe Mungu matatizo yetu yanayotusumbua akili zetu na fahamu zetu. Tuwe watu wenye kumshukuru, tuwe watu wenye shukrani. Kuna watu wengine hawana hata ile moyo wa kusema kwamba nimshukuru Mungu. Yeye hajui kama Mungu anamtendea makubwa sana. Ujue kwamba kulala na kuamka sio jambo la heri. Siku moja, hii siku hii moja ni miaka 1000. Sasa utafikia hiyo miaka 1000? Pako mko naeneza miaka 1000 hapa. Hata Adamu mwenyewe hakueneza miaka 1000. Na ndio Adamu hakueneza miaka nini? 1000.
Ujuwazi siku moja anaifanya kuwa siku 1000. Sasa ujuwazi hiyo siku 1000 utaifikia hiyo miaka 1000. Hiyo miaka 1000 yanafanya kwa siku hii. Sasa utafikisha miaka ngapi? Na kizazi chako hakitafikisha ile miaka. Tushakuwa kwa kizazi cha 4. Sasa ujuaze kwa kitafikia kwa kizazi cha kwanza wala cha 14. Pako matengeneza ile miaka hakuna. Na ndio pale ni wakati wa kuwa nafanya nini? Wa kumuomba na kumshukuru kwa kila ambacho anachopenda kutendea usiku kama vile mchana. Tuwe karibu na yeye. Tufanye urafiki na Mungu wetu. Wakati tunafanya urafiki na Mungu wetu, hakuna jambo ambalo litakwenda kuwa ligumu kwetu. Hakuna jambo litakwenda kushindikana wakati tunamuonesha Mungu shida zetu, haja zetu. Hakuna jambo litaenda kuwa ngumu asiweze kulitatua, kwa sababu anasema hakuna aliyekuja kwangu akarudia kama jinsi alivyokuwa. Na kama utarudia jinsi ulivyokuja, maana moyo wako una mawe, inabidi tuyaondoe hayo mawe kwa maombi, ile sio maombi, maombi yani ile maombi kabisa, kwa sababu yale mawe yafanye nini? Yaondoke ndani ya moyo yako wala ndani ya maisha yako. Inakupasa uwe mtu wa kushukuru, uwe mtu wa kutafakari, uwe mtu wa kusoma neno la Mungu, uwe mtu wa kutafakari usiku na mchana neno la Mungu linasema nini? Linasema nini neno la Mungu usiku na mchana unakuwa unafikiria, na uwe na shukuru kwa kila jambo. Tuwe watu wenye shukrani. Kuna watu hawana shukrani. Hii kusema asante inakuwa ngumu sana. Ni herufi ngapi? Herufi kama 6. Asante ni herufi 6. Kama vile nisamee, herufi 6. Lakini zinashinda kusema mwanadamu. Mwanadamu ana moyo mgumu. Tena mgumu kabisa. Ile neno nisamee wala neno asante sio rahisi. Sio kila mtu ndiye anasema asante. Tuwe, ndio maana anasema tuwe watu wa kufanya nini? Wenye shukrani, tuwe wenye kusema asante. Na tuwe watu wenye kutafakari usiku na mchana neno lake, ili tufanye uwe warafiki wa Mungu. Tujifunze kuwa warafiki wa Mungu. Tutajifunza kuwa warafiki wa Mungu namna gani? Kwa kusoma neno lake na kuitafakari usiku kama vile mchana. Tunasoma Zaburi 1:1-2. Na mwingine aandae Zaburi 77 mstari wa 11 12.
Zaburi sura ya kwanza.
Na mstari wa kwanza hadi 2.
Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Tunasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa.
Ndiyo.
Mstari wa pili. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Anasema kwamba anasoma lile neno na kutafakari usiku na nini? Wakati unaposoma neno na unatafakari usiku na mchana, unaona kwamba Mungu amefanya nini? Amefanya makuu katika maisha yako. Sio kwamba kununua gari ya kifahari au ununue ndege ndio ujue kwamba Mungu amekubariki. Hapana. Hii uhai ambayo tunaopumua uhai ni mkubwa sana. Kuna wengine sasa hivi wanapumulia katika vyuma vya kulipa, pumuzi ya kulipa. Sasa unalipa pumuzi, haulipi pumuzi. Tuwe watu wa kutafakari usiku na mchana na watu wenye kushukuru Mungu.
Tuwe watu wenye shukrani na watu wenye kufikiria kila wakati neno la Mungu ndani mwetu. Tusio watu wa kuongea ongea maneno yasiyo stahili. Tuwe watu wa kuongea maneno ambayo yanastahili, ambayo yanajenga na mtu mwingine anavutwa. Tusio watu wa kuongea maneno ya kuvunja watu mioyo, hapana. Sisi ni chumvi ya ulimwengu. Ni watu ambao tunaweza kuongea neno linaweza likaweza kutoa mtu huku kwenye dhambi, inamleta huku tena kwenye njia iliyo sahihi. Unajua kwamba watu ambao waliokoka ambao wamerudi nyuma, ukimwambia neno anakuambia, anakupatia maverse za Biblia. Hata wewe pastor mwenyewe unasema huyu bwana alisoma Biblia nini? Anakuwa na maverse za kuconvaincre. Hata usome namna gani, ulete verse na wewe pastor umesoma cheo na cheo, chuo mara 10. Yeye kuna verse hizi mbili atakutwanga mu Biblia mpaka naona jirudia nyuma. Mtu mwaliweza kuanguka, alikuwa Mkristo akaanguka, anakuwa na verses, lakini sitasoma. Tuko kwa wakati wa kusema kwamba tuko kwa wakati wa maombezi, tuko wakati wa kutafakari neno la Mungu usiku kama vile mchana. Na wakati utakapokwenda kumwambia mtu neno, kumuonya mtu, kumuonesha mtu, yani ujikaze kabla haujaenda kumuona ule mtu, omba Mungu kwanza mwenyewe kabla ya kutoa mguu wako nyumbani, unaenda kumtembelea ule mtu. Omba Mungu akuvike nguvu, akupe hekima, akupe busara na akuvike nguvu ya kuweza kuongea na ule mtu, na Roho Mtakatifu awe pamoja na wewe wa kumshauri na kumshawishi tena afanye nini, arudie kwenye msingi. Tusome ile Zaburi 77 mstari wa 11 12.
Oh, 70 na
Na saba, 77 11 12.
Zaburi ya 77 mstari wa 11 na wa 12 unasema, nitayakumbuka matendo ya Bwana, naam, nitayakumbuka maajabu yako ya kale.
Ndio.
12 Pia nitaitafakari kazi yako yote, nitaziwaza habari za matendo yako. Amen.
Amen. Unasikia? Anasema kwamba nitakumbuka matendo yako uliyoyatenda na nitafakari. Unasikia angana anaongelea kutafakari. Lakini wakati hautafakari utamshukuru Mungu. Wakati hautafakari utamjua Mungu. Aidha, wakati hautafakari utafanya Mungu awe rafiki kweli. Mungu anataka tuwe marafiki zake, tusiwe mbali na yeye. Tunajitenga mbali na Mungu. Yatupasa tuwe karibu na Mungu, yatupasa tuwe marafiki na Mungu. Kuwa marafiki na Mungu, tutakuwa naongea muda kwa muda, kama vile jinsi Adamu alikuwa kwenye shamba la Eden, alikuwa naongea na Mungu na walikuwa wanapanga masaa ya kukutanana saa 9 za jioni, wanaongea na Mungu macho kwa macho, wanaongea. Na wewe vile vile una uwezo wa kuongea na Mungu. Tunajitenga na Mungu sana, tunapenda mambo ya ulimwengu. Mambo ya ulimwengu yanatupeleka vibaya. Hatuko tena karibu na Mungu, hatumuoni tena Mungu. Tunaona mambo ambayo yanayo kuwa karibu tu. Unakutana niende kuibada na pesa niko niache kutafuta pesa. Sasa zile pesa huko naenda tafuta kule, si yeye ndiye anakupatia nguvu ya kwenda tafuta zile pesa. Yeye anafanya nini? Anakupatia nguvu ya kutafuta zile pesa. Lakini unamuhimu hata muda wa kuongea na yeye. Mkristo, wa Kristo, tujiangalie wapi ambapo tuko naenda. Tusipende mambo ya ulimwengu. Lakini unapofanya urafiki wako na Mungu, utajua cha kufaidika kesho.
Faida yako inawekewa. Kwa utaona kwamba uko unapoteza muda kwa sababu uko na omba Mungu sana, unaona kwamba unapoteza muda, lakini ile muda unalipwa. Sio kwamba unaenda bure ule muda, hapana, unalipwa muda. Ule muda ambao unapoteza wa kusema kwamba uongee na Mungu wako. Wakati unaongea na Mungu wako, Mungu wako anajua anakuandalia nini. Na anakusaidia kwanza, anakuepusha na mambo mengi. Anakuambia kabla hujaondoka, unakutana anakuambia usipitie njia hii. Hawaviona vile. Anakuambia njia hii kule mbele wako nafanya mauaji. Hamkuwa anaviona kule nyumbani. Wala wengi walizaliwa katika nchi za kigeni, lakini ambao wamezaliwa huku nyumbani waliyaona. Ambaye alimuona ule dada Miriamu, ule alikuwa kule Kamanyola, alimuona. Tufike mwisho wa kipindi chetu. Tusome Zaburi 112 mstari wa kwanza hadi 12.
Zaburi ya 112.
Ya.
Mstari wa ngapi tena?
Wa kwanza hadi wa 4.
Zaburi ya 112 mstari wa kwanza hadi wa 4 tunasoma.
Ndio.
Haleluya. Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake.
Ndio.
Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa.
Ndio. Ndio.
Nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele.
Ndio.
Mstari wa 4. Nuru huwazukia wenye adili
Naina.
gizani, anafadhili na huruma na haki.
Ya.
Amen.
Amen. Yaani wakati unapokuwa unatafakari lile neno, unasikia jinsi Mungu anakuambia haleluya, kwa sababu yale ambayo ulikuwa naomba kila wakati yatafanya nini? Yatakuja lipwa. Yatafanya nini? Yatalipwa. Unasikia jinsi na kizazi chako ambacho kimepewa maadili, yaani kimefundishwa. Unaona? Wakati umefundisha watoto, mkisali kwa pamoja, mkioneshana hali zote kwa pamoja, na unaonesha watoto wa Mungu, watoto neno la Mungu jinsi linavyosemwa, Mungu anavyotaka ni hiki, anachopenda hiki. Wakati unafundisha watoto, wakati nyumbani hivi tuseme kwamba kabla ya kwenda kulala mnafanya ibada nyumbani na watoto na baba, aidha hakuna baba, unafanya tu ibada wewe na watoto. Kabla ya kufanya ibada mnaomba rehema, unasoma neno la Mungu kama vile kiongozi wa familia, unakuwa unapanga hata ratiba na wewe kesho utasoma neno la Mungu. Watoto wako na komaa, wako najifunza neno, uko na wafundisha watoto maadili mazuri. Kizazi na kizazi kitafanya nini? Kitabarikiwa. Yaani kitapata maadili mazuri na hekima na busara. Na watakuwa wenye rehema, wenye fadhili. Yaani wakati uko unafanya kila kitu pale, uko unawafundisha watoto wako neno la Mungu lisemavyo. Watoto unawafanya wao warafiki na Mungu, wawe karibu na Mungu. Wakati unapofanya vile, Mungu naye huandaa zawadi hapo mbele. Unasikia jinsi anavyosema kwa wale ambao wanafanya nini? Wanasoma neno la Mungu usiku na mchana kutafakari. Familia yake au familia zao wanafanya nini? Zinabarikiwa. Zinabarikiwa maradufu, hata vizazi na vizazi, na vizazi, kwa sababu wana moyo wa rehema, moyo wa huruma, moyo wa fadhila. Yaani tuwe watu wenye kuimarika, watu wenye kuimarisha uhusiano wetu na Mungu wetu.
Uimarishe uhusiano wako na Mungu wako, na mimi vile vile niimarishe uhusiano wangu na Mungu wangu, au tuimarishe uhusiano wetu na Mungu wetu, kwa sababu tunapoimarisha uhusiano, Mungu huwa karibu yetu, hutatua matatizo yetu, hutubariki usiku na mchana, na familia zetu anaendelea kuzibariki, na wajukuu wetu Mungu ataenda kuwabariki. Anaenda kufanya nini? Anaenda kuwabariki vizazi vyetu. Mungu anaenda kuvibariki kwa yale ambayo matunda ambayo tumeyafanya. Mungu anafanya nini? Analipa kwa vizazi vyetu, analipa kwa vizazi vyetu ile yale ambayo tumeyafanya. Neno la Mungu libaki kwenu na kwangu. Amena.